Wapendwa provinsiali, wapendwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, waamini na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ambapo tunaadhimisha miaka 100 ya umisionari na uinjilishaji wa ndugu wa Kapuchini Tanzania. Na vile vile ni siku ambapo tunapokea nadhiri za kwanza za ndugu 13 wa provinsi ya Tanzania na Kenya na Malawi. Si rahisi mara nyingi kutukia mambo haya, lakini kwa kupenda kwake Mwenyezi Mungu yanatukia kwamba tunasia mbegu, tunapanda mbegu katika sehemu zote hizi kwamba waende wainjilishaji. Baada ya muda si mrefu mtasikia jinsi wanavyojitoa kikamilifu. Na hivyo basi siku ya leo tunapoadhimisha miaka 100 na hawa ndugu zetu kuweza kuweka nadhiri za kwanza, ni ishara inayoonyesha upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanajimbo la Mahenge na Tanzania na hizo nchi nyingine zote, kwamba Mungu anatupenda na yuko pamoja nasi. Ndugu zangu, katika somo la kwanza tumesikia Samueli jinsi alivyoitwa na Bwana na akaenda kwa Eli mara tatu, ndipo alipotambua Bwana anamuita. Mtoto ni malezi, lazima tulee na tulelewe kadiri Mwenyezi Mungu anavyotaka. Samueli aliitwa na Mwenyezi Mungu, na alipotambua kwamba kweli anaitwa na Mwenyezi Mungu, akamwambia Bwana, mimi niko hapa na unene. Na Mwenyezi Mungu akamnenea. Na hawa ndugu zetu wataweka nadhiri hizi za kwanza. Hawakupita tofauti na Samueli, bali upendo wa Mwenyezi Mungu umekuwa nao na wamefikia siku ya leo na kusema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hofu katika maisha yetu ya uinjilishaji ni kitu cha kawaida. Kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Tunaweza tukatishwa na wanyama, tunaweza tukatishwa na magonjwa, lakini tunapomkimbilia Mwenyezi Mungu na tunapomuomba tunaona matokeo yake. Somo letu la pili linatuonyesha kwamba tuna karama mbalimbali, na hizo karama mbalimbali ndizo walizofanya wamisionari ambao wanatimiza miaka hii 100 ya uinjilishaji. Walitenda kazi kadiri walivyoalikwa. Walivuka mito mingi, mto Luhombero wakitokea Lukuledi, wakitokea Liwale, waliruka mto Kilombero, walivuka mto Kilombero wakitokea Kilosa. Leo hii tuna madaraja, leo hii tuna boti zenye mashini, lakini wakati huo hawakuwa nazo, lakini bado walivuka na wakaeneza Injili ya Bwana. Ndugu zangu, ni makuu ya Bwana tunayoyaona katika wanashirika wa Kapuchini walioko Tanzania.
Kwamba walivumilia na kwamba walitimiza wajibu wao wa unabii. Ndio maana tunaona wanashuhudia na tunashuhudia makaburi mbalimbali ya wamisionari wetu ambao walituinjilisha, walituletea habari njema. Hii ni kwa sababu walitambua kila mmoja wao anayo karama, na hiyo karama inahitajika Tanzania na Mahenge na sehemu nyingine, Kenya, Uganda na Malawi. Yote haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye yanaonyeshwa hatua kwa hatua. Na basi tunapofikia siku ya leo tunamshukuru kwa neema zake. Ni jukumu letu kuendelea na moyo na bidii kama mwanzo. Mwanzo wa misa tumemwonyesha mzee wetu Egfrid ambaye alikuja miaka mitatu kabla sijazaliwa, lakini bado anatimiza kazi yake ya unabii. Amekuwa mtii daima, amefanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anamtaka afanye. Na hivyo ni jukumu letu, ndugu zangu, kuona tunapoadhimisha jubilei hii ya miaka 100 ya Wakapuchini ya uinjilishaji, sote kwa pamoja tunakumbushwa wajibu wetu kama wainjilishaji, wajibu wetu kama manabii, wajibu wetu kama walezi. Tumuombe na tumkimbilie yeye ambaye ni ngao yetu, ni nguvu yetu, ni tumaini letu. Tunapomkimbilia ni hakika atatusaidia popote katika kila jambo tunaloomba. Atatusaidia lini? Inabaki ni siri ya Mwenyezi Mungu, na yule anayeomba anaona yanatendeka kama alivyoomba. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatupenda, na kwa kuwa anatupenda, basi ni jukumu letu nasi kumpenda na kujitoa kwa ajili yake na kwa ajili ya ndugu zetu. Tutumike kama anavyotaka, tufanye kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, na ni hasa katika wakati huu tunapoangalia bidii ya wamisionari wetu ambao wamefanya kazi katika nyakati mbalimbali na kwa mazingira mbalimbali, na leo hii tunaona wazi matunda ya kazi ya uinjilishaji. Tumshukuru Mungu na tuwaombee, na wao watatuombea kwa sababu walitupenda na wamejitoa kwa ajili yetu. Ndugu zangu, tunapotimiza miaka hii 100 ya uinjilishaji ya ndugu wadogo wa Francisco, tumshukuru Mungu kwa neema zote alizotujalia, na hasa kwa yale tunayoyaona, na hasa vile vile kwa yale tunayotegemea na tunayotumainia, na tunayotegemea na tunayotumainia yatategemea imani yetu, matumaini yetu na mapendo yetu kwake yeye ambaye anatuita kama alivyoitwa Samueli. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa yatafuata madhehebu ya kupokea nadhiri. Kiti cha mhudumu mkuu wa provinsi ya Tanzania kitawekwa mbele na baadaye mhudumu mkuu atajiongea hapo mbele na mhudumu.